Jeshi la Polisi linashirikiana na jamii katika masuala mbalimbali ikiwemo huduma za afya, na huduma ya macho ni huduma mojawapo katika huduma za afya. Tunawakaribisha wananchi, karibuni sana katika kitengo chetu cha macho. Utapimwa macho, utapewa huduma, na kama itaonekana tatizo lako ni kubwa zaidi, utapewa rufaa katika hospitali ya CCBRT ambako utapatiwa huduma za kibingwa zaidi kwenye matatizo hayo ya macho. Leo ilikuwa ni siku maalum, tulikuwa tunashirikiana na wataalamu wa macho wa hospitali ya CCBRT ambao ni madaktari bingwa wa macho wakishirikiana na madaktari wa hospitali ya Polisi Kilwa Road.
Watu wengi ambao tunaowapata ambao wana mtoto wa jicho wanakuwa na imani kwamba ukifanyiwa operation hutaona. Hapana, utaona vizuri tu. Ni tofauti na pressure za macho. Pressure ya macho ikisha umiza jicho lako na ukawa huoni, hata ukifanyiwa operation hutaona, isipokuwa utapunguziwa tu yale maumivu ambayo yanapatikana kwenye jicho. Lakini kwa mtoto wa jicho umekuja huoni, ukafanyiwa operation utaona vizuri. Kwa hiyo nawaomba wananchi waje wafanye uchunguzi wa macho. Utakapogundulika mapema, ina maana kwamba itasaidia katika kuzuia uharibifu zaidi kwenye macho yako.
Leo tumekuja na huduma zifuatazo. Kwanza tunapima uwezo tu wa kuona, kujua mtu uwezo wa kuona uko katika hali gani, lakini pia huduma ya kupima pressure ya macho. Lakini pia huduma za kimiwani, wale ambao wana shida za kimiwani za kutokuona mbali na vitu kama hivyo. Lakini pia tuna huduma za kitaalamu sasa za magonjwa ya macho yote tunayachunguza hapa, na nashukuru kwamba mwitikio ni mkubwa na watu wamejitokeza kwa wingi kufika ile eneo kwa ajili ya kupata uchunguzi huo na tiba. Pia tunatoa tiba pia, sio tu uchunguzi, lakini pia kwa wale ambao watahitaji madawa tutawaandikia madawa, lakini pia wale ambao watahitaji ushauri tutatoa ushauri, na yale ambayo yatakuwa zaidi haiwezi kufanyika hapa, tutampeleka mgonjwa pale CCBRT kwa ajili ya tiba zaidi kwenye hospitali yetu ya CCBRT.
Nimekuja hapa Police Barracks hospitali kufuata huduma ya macho. Nashukuru tangu nimekuja amepokewa vizuri na madaktari mpaka huduma nimeipata nzuri. Nashukuru kwa kunielekeza, amenielekeza. Na lengine kubwa zaidi, huduma zao kidogo ni nzuri, ingawa ni huduma za kijeshi, utafikiri uraiani umepokewa. Na hiyo huduma zao ni nzuri. Nashukuru Mungu aendelee kuwasaidia.
Azam TV, burudani kwa wote.